Mwakole manga bibi Mungu acha chake salama. Sasa acha niwaambie kitu moya. Na bochi bo telefone ama ni eja kini sike wa bochi na lebe. Hivi niko najiuliza kama ni mzee mwenye hapa njoo aliniita siyui. Odi, hata ale mtu. Odi. Kafyoto, mie niisha kuya ikili yake yani leo. Iko sana. Karibu mama huko na nawa. Hapana, wewe ndio unawe mama yangu. Sio bwana, sio. Nilikuwa pia tafuta baba yako. Baba yako ndio niko natafuta, alinipigia simu asa nikuye. Eh? Haiko baba yako ndio aliniita, alobe mwenyewe. Hii amen. Amen. Mama, amen. Jesus Christ. No, sio bwana. Hey. Huyu mwana alukela vile. Eh? Uko na matatizo? Matatizo gani? Na ndio ile ndio matatizo kwa jina la Yesu. Wewe laana kwa jina la Yesu. Mungu wangu. Yesu wangu, hii ni kitu gani? Alo talunge mtu. Mungu wangu. Hii ni kitu gani? Eh? Eh? Hey. Hey. Neno la Bwana linasema siwezi kuanguka kidete. Mungu wangu. Siwezi kuanguka kwa ajili ya wewe shetani. Mungu wangu. Wewe shetani usijiinue kwa na mama. Shetani usijiinue kwangu. Shetani usijiinue kwangu, Mungu wangu. Hey. Hey, wewe shetani usijiinue kwangu. Shetani usijiinue kwangu. Mwanaume wangu. Ushindwe. Ushindwe. Hey. Nakwambia ushindwe. Ojo jina la mwanaume. Amen. Njoo matatizo uko nayo hii. Mungu wangu. Hey! Hey! Hey, ushindwe, amen, ushindwe. Eh? Ni kuye. Ushindwe. Wewe shetani ushindwe. Hey! Ushindwe. Baba yako haiko Mungu, ushindwe. Wewe shetani ushindwe. Ushindwe wewe shetani ushindwe. Uko hemo mnyumba. Wewe shetani ushindwe hata. Ushindwe bwana. Hey! Wewe shetani ushindwe. Eh? Anonse zare mtu ushindwe. Wewe shetani ushindwe. Ushindwe. Pole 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 pole.
Odi. Odi hapo kwa vaze.
Eh?
Wei. Wei. Ye njo ule mwenye anakuwa anatingisika akili yule.
Banasemaka sema ndio mwenda mazima na kwaka promesa.
Ye njo mwenye alikuwa wa kwanza kuzaliwa.
Nchoni mwanakuwa anavuta mabangi, anavuta magari, kichwa yake ishachanganyikiwa.
Watoto wa pasta tuto wewe walikuwa naribika akili.
Na mimi nakuwa nashangaa sasa, unaona mkanisa pastor anakuambia piga magoti aombe Mungu, wakati kuna watoto wa malaya pengine waenda wazimu huku naona.
Muulize kwanza baba yake yuko wapi. Leo ndo siku ya kikao.
We nani we mvuta bangi ye ndio jina yake.
Ah?
Jina yake ni nani?
Wewe muite tu jina yoyote ile kwa Masadi.
Baba yako alienda wapi? Kwa yeye. Baba yako alienda wapi?
Karibu mzee. Vipi mwanangu? Piga tano.
Wewe ndio mwenyewe unaweza kuongea naye.
Piga tano.
Wewe mtuko tunakuuliza baba yako alienda wapi? Pastor alienda wapi? Mchungaji alienda wapi?
Pasta.
Ngoja.
Mzee wangu pasta
Amena.
amefika kumbe.
Bwana Yesu asifiwe bwana.
Amen.
Unaona mtanisamea sana. Neno la Mungu linasema yote kama ye Mungu mwenye upendo na shukrani zake. Asema Bwana, neno lake libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtanisamea nilichelewa kurenyo. Nisiele nilikuwa kidogo mnani nikachelewa kurenyo.
Papa Pastere. Bwana Yesu anakuanga anabarikiwa kwa hivi.
Kwa nini?
Angalia kwa mikono yako.
Pastor.
Mama yangu we.
Hey! Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Pastor. Yope.
Na Mungu asifiwe sana. Hey! Pako majaribu yenyewe nafataka mtu na kwenye hii. Usangia chimucho cha ulusha lusha. Hii ni jaribu hii. Na siyo hata kama iliingia eba ngetela lo yochibu.
Dinye, huo ndo mshwara wa kisasa au vipi?
Hey! Mswara wa kivyoto watu kumatuhana. Toka pale. Hii ndio mswara wa kivyoto. Na uno bino mshimwambila ya no bino achomona muneme mswara baba. Eba mtanisamea bwana. Hii ni jaribu iko saa batoto balisahabu saa ya kufula nguo basichomanyete mango bashibe ayo bibo talile bwana.
Unajua hii kuzala na iko.
Munisamee sana bandugu.
Hakuna shida.
Sasa kikao ya leo naona itaenda juu Mungu yeye pekee, unaona shetani aisha jinula.
Unasema kweli?
Shetani aisha jinula na vile gisa anajinula bya lunda. Vile vitu bishina seya longe ba na shetani au jinua mungeenda tu. Tutabifaa sasa vingine vyote kesho.
Basi hakuna matatizo. Unajua siku hizi vya mbesi vinatomboka sana.
Kweli kabisa.
Haina shida mtumishi, tutaonana tu.
Hey. Tona.
Kwa aisero kwa heri.
Kwa heri. Mwawe mwamona bimona kwa heri. Na mshende tangaza kubaamini ku. Ubyalo wala iketi. Yala ya shibi yose mu wakawake bila toloshi. Mungu wangu. Ninacho narusha bene. Hii kunogewa nayo ni shida. Hii uchungaji huu. Mchungaji mzuri ni ule mwenye kunakula kondoo zake. Unanyonya maziwa ya ng'ombe yako. Nobongo basi monyo maziwa. Ino yana pana yocho bi Mungu enyo. Mchungaji ni ule mwenye kuna nyonya nyonya yake mamaziba. Hapa nilileta venye viko vyangu. Hey! No yo tolela mwene na yake. Sana so no mayo ulio kwaya ule. Kule kukwaya asha namuita kwa pia. Ingia kule mama mchungaji kwa kuita na shimbe byake. Hey! Lakini endelea na bino inabasawe musa. Ibunjwila sona bamini banashimanya. Ikigundulika nitabatosha kuzee ya kanisa. Amutakuwa bazee yangu ya kanisa. Inapaswa kuwa shiri yenu. Bunu buzee busaula sekreto. Acha niwatoshe mguzee ya kanisa. Banaweza nitabatosha kuzee ya kanisa.
Eh.
Bana haya wafinya.
Mungu wangu. Kila saa nikumkumbuka ule mzee. Aheto. Ah. Eh. Karibu.
Odi, odi, odi kwa mama Sheri.
Lale basi mkifua yangu. Lale mkifua.
Odi. Ah, my baby.
Eh?
Odi mama.
Eh.
Mbona unakawia kufungula mlango?
Unatenda mabebe Eh? Ni nini ni?
Simama, simama.
Halo bebe. Ni nani? Odi ya nini? Eh? Ni nani sasa mwenye anakuya?
Mama Sheri, mbona niko napiga hodi anakataa? Niko nafanya nini humu ndani?
Karibu wanangu.
Mbona ufunguli mlango?
Karibu.
Manake mimi niko nagonga mlango mwezi mwana nusu. Na wewe uko humu ndani unashindwa kia kufungula kesi kesi pasi ofode tatozo.
Mama mwanangu, si nilikuwa kusingizi, aone mimi nilikuwa nalamuka.
Mbona niko nasikia hasa vile harufu ya mavi humu ndani? Tanke kuna mtu mwenye
Niko sasa kiana jiniambia wewe mwenyewe.
Mimi nakuwa najua harufu ya mwangu. Mimi kutakuwa kuko mabadiliko hapa. What achi? Mimi nilifanyaga kijeshi.
Ushanionea kweli. Niko sana jiniambia mwewe kapitula yako.
Ata. Ama sioni mzuri.
Pia basi hapa nipige hata manusu ya chai.
Niko nasema nini ile pale?
Si ni TV? Nini? Ni TV ile? Pia basi nipige hata ubusu wa mchana. Niko hai.
Nilikuwa naona ile video iko natikisika tikisika nikasema kwa masa. Mama
Ona sana mchawi.
niko nasikia kama ni mandege.
Au.
Si tukimbie?
Kaa kimya.
Numukyale mbubu ajabu.
Eh?
Mama yangu wewe. Unawasha rajo.
Hapana.
Sasa nini iko inafanya fanya puku?
Si telefoni yako huyu.
Mule oza. Mule vumbi ajabu mbo wachumbi au towe.
Ni nani? Ni nani? Ni nani? Mimi
Abana na mimi niko mtu wa. Usihangaike bure. Nilikuwa kwa ile kimbia. Na mimi niko mtu usihangaike. Asili niole ajabu.
bwanangu ni nani huyu?
Wewe kimya kwanza kwa Masaki. Unasema ni wewe kwa mtu. Na pale uliingiaje tu ufike pale.
Ile si ni television. Bibi yako alikuwa anaangalia macho. Na sasa iko naangalia macho, mimi nilikuwa mumacho. Nikapigwa ruje na shisaka macho. Walinipiga ruje.
Mwenye anapigwa ruji anaikalaka wapi? Si anatokaka? Na mimi nilitoka angu mache direct. Juu nilipigwa ruji na Simona nyuma tulembe wanja. Mungu akanibariki natoka mtelevizio yako.
Papa, usinigeuke mie sasa mtoto mdogo.
Hey.
Mimi niko mwelewa zaidi yako. Mama, ulikuwa unaangalia television.
Mchana toka asubuhi. Mimi sijui kisi anatoka.
Kijana toka asubuhi ama kulikuwa match ya Arsenal Barcelona.
Basi yenu.
Arsenal huko mshabiki wa Arsenal tuliwapiga. Na ile goli ya mwisho alikuwa mie ndio nilipiga. Inino afungale ya goli.
Mwanangu. Niko na kuogopa eh.
Papa, sikia sasa nikwambie. Wewe kama kwako unanijua, mimi nakwambia tukuonyeshane useme.
Hii tuliza bwana yako, mimi ni mtu mwenyewe natoka mu TV. Juu hivi naweza kuwa nilibarikiwa au yuko kama unaweza kuwa ni baraka kwako hivi. Tomuna ala ajabu Nyarugusu mzima kuko ma TV ya mingi, lakini nilitoka muyako tu. Hii ndio kutangolola ubule vile.
Bwanangu ni kweli.
Lakini anasema kweli.
Tusikilize mshindi.
Na kuna mara naweza kuwaombea hata Mungu na ananisaidia.
Ni kweli.
Hiki. Amen.
Iko sababu ndio ndoto yenye nililota jana.
Ndio hiyo hiyo bwanangu.
Ni kweli Sheikh Bizu.
Hey. Ulilota ndoto jana. Kuko ndoto yenyewe ulilota. Na njoo yenyewe Mungu anatuma nishuke.
Jamaa.
Mpige magoti kule niwaombee. Uchu ya kaine ngalangano vitu visina bimunusi.
Na wewe tulia.
Yenu ya bure. Tena mfunge macho yenu. Angalia jinsi Mungu anakuwa na condition.
Tufunge macho.
Funga macho, acha mizaa.
Niangalie huku.
Funga macho lola ulya bi. Funga macho. Kisha mwanze kuomba, mfuate hii maneno yangu. Bwana Mungu,
Bwana
Bwana Mungu,
unanitoa kwenye hii
unanitoa
unanitoa kwenye hii janga.
janga. Hii janga.
Hii janga.
Mateso na shida
Mateso na shida
mashida.
yenye ningepata hapa.
hiyo ndio nilipata hapa.
Lakini ona Mungu unanitosha.
Lakini naona Mungu unanitoa wazi wazi sana.
Wazi wazi santasha. Sina deni na mtu.
Sina deni na mtu.
Huyu bwana angeniua. Huyu bwana shetani, sema hivi, huyu bwana angeniua.
Bwana shetani angeniua, lakini najitolea,
Lakini najitolea. Natoka tu santasha.
Natoka tu sasa.
nataka tu sasa
Tukutanane stand bar kule.
Tukutane kustendi bar.
tukutanane kusitendibao.
Njoo tukutanane na Bwana.
Ndo tukutanane na
Tukutanane
Na njoo kutakuwa maombi ya wewe kipara.
Bwana.
na njoo kutakuwa maombi ya wewe kipara.
Sema amena.
Sema amena.
Amen. Hallelujah.
Mpango anacheza.
Stendi pale ya mzuri sana kwa maombi.
Oh, hasa tawashika. Hasa tawashika.
Bwanangu, twende kustendi bar sasa hivi.
Mchungaji anakutanua.
Tupate injili. Roho ishanipanda mie. Tuliza roho basi.
Acha tuliza mama. Mpaka tutendibaa.
Amen. Amen.
Natulia.
Amen. Amen.
Natulia.
Amen. Amen.
Natulia.
Amen. Amen.
Natulia.
Amen. Amen.
Piga shangwe na vigelegele, kwa kuwa kuna kitu kipya ambacho kinaingia. Lazima nifanye kwanza yale ambayo natakiwaga niyafanye ili nihakikishe nimesawazisha maeneo yote, na sio mwingine ni kwa jina Bakanja Maperfume Pakuchu. Asante sana. Hii ni kukumaanishia kwamba kuna kitu ambacho kinakuja ambacho ni kikali zaidi ya vyote ambavyo labda vimekutangulia. Kaa mkao wa kula. Nakushukuru sana. Nina boss, nina meza kuu ambayo imeongozwa na boss Elia akiwa na Sharo Mshenzi, Neti Mshenzi, Shimita Mshenzi. Upande wa pili niko na Seke Mambo ambayo ni Nyangalakata na Mashilingi. Asante sana. Na ndio maana nimekupikia perfume nikukwambia kwamba Kuahidi mapema tu kwamba Bolole alisema atalipa ile deni leo hapa. Kaa uone jinsi gani Bolole alikataa kufa na kusema atalipa ile deni yake. Na ndiyo tunakwenda namba 1 hiyo. Asante sana, karibuni.
Ugali wenu unakawia. Kalia kalia mavideo.
Yo, jambo papa.
Ni Bolole.
Ndiyo papa.
Habari yako?
Mzuri kidogo papa. Mnaendelea yeye hapo.
Si tuko mzuri, habari yenu?
Tuko sawa papa. Ndiyo. Papa, mie hivi siko nasoma tena hizi siku. Viko wananifukuza fukuza, yani hakuna franga kulipa na hivi papa haiko, iko kumarasi papa.
Ye baba yako angali kumarasi eh?
Ndiyo papa.
Longele na vitu ya marasi. Aelelewo kabisa.
Ndiyo. Papa, ndo nilikuwa nakia unikopesha hata franga kidogo, hata 50,000 nende kwanza nilipe, kisha papa akikuya tu atakurudishia.
Ha? 50,000 ndio baba yako anasema.
Ndiyo papa.
Ile yote faranga vile ndio yenyewe anasema baba yako 50,000.
Tu njo yenyewe tunalipa na vingine vingine tu vyote viko Joka
Ndio yenyewe mko nalipa kwa masomo. Bila 50 hautaingia.
na hivi ni semene yote siko nasoma na tunataingia maexamen.
Bolole. Faranga ile yenyewe 50,000 yote ndio unasema.
Ndiyo papa.
Si wote tuko na watoto wenyewe wako nasoma na mimi na wewe.
Ndiyo papa, akikuya tu atakurudishia hizo.
Ana sema nitoshi faranga ya watu kisha ukose kuirudisha Bolole.
Papa tu akikuya papa nitakupatia hizo. Ndiyo.
Si wote tuko na watoto wenyewe wako nasoma.
Ndiyo papa.
Fyofyo to unachukua faranga je bino kisha wasio sirusha. Yi. Sio zinaenda wapi? Abe. Yi. Yi. Abe. Zilikuwa hapa hapa hivi sema si mwenyewe ananipa au ni yule mpangai wa pale kwa pale pale. Yi. Faranga ilikuwa hapa hivi 50,000.
Labda ule uliziacha mwenyewe papa.
Ah, boy, nilikuwa nawaza sasa kuishaanguka.
Ndiyo.
Bungali emo buko emo. Bolole, faranga.
Papa. Ndiyo papa.
Urudishe faranga ya watu.
Ndiyo papa, sitarudia papa tu akitoka kumarasi.
Ni faranga ya watu ya bapangai ni na mimi nilienda nishimamia njoo alinipa hazo.
Ndiyo.
Sasa nani sasa faranga yo hivyo beba. Sikukupa sasa juu ya wewe.
Ndiyo.
Nilikupa juu ya baba yako.
Ndiyo papa.
Basi upenua kwamba kama kena chuwa faranga changu la kula vipi? Nilikupa juu ya baba yako, hapana wewe.
Ndiyo. Sasa papa nashukuru.
Sote haina shida, sote longele sina wewe faranga. Sina imani wewe.
Ndiyo. Sasa papa mbakie kwanza.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Mama yako naye iko hemo mu. Bako ikalia kalia video bako hemo mu. Si bako abasalimia huku. Yaani na ma video tu. Na mwe mnaikalia ma video le kwanja musonge bugari. Yeah.
Na ikiaka humu juu ya bamwizi. Na alo. Alo. Ndiyo ni mie, ni mzee wa kaka ni mie. Ndiyo baba. Aya yena masiku. Sadiki, huku nasema nini? Acha mzaa. Sasa we mtoto angalia nani Sadiki. Saa yenye mtoto iko na bebesha mimba boshile ule ubesa ya mweya. Na wewe ungekuwa pale sasa waba ule esa ya shimweya. Eh? Na banamfunga. Hii. Na hii nani? Hey. Sadiki. Hey. 50,000 ndio bako nalomba. Abe. Hii. Sinjo na akopesha twebe changa bino. Hebu lulana baba. Senk na ni kabila gani yenye iko na mfunga ala bila baba wa shibe ni baba funge mpaka ini semene yote iko mprizo. Basa ntatuma. Ndiyo ntatuma. Ntatuma ile faranga. Abe ntatuma hebu lulana baya bule bino. Ntatuma. Nilisema mie hii faranga yenye iko sawa vile faranga mikoshi. Saa hii njoo kwenye bolole anatoka kurama yena hapo tu na mimi changa cha choko. Simone mwana yonga ya chini ni somo na bolole ule bino. Yes atakuwa isaenda mbali hivi. Hii abe kabisa kabisa mwana fungwa. Hey. Anya jua ete mwana mavideo ni mwana londa bolole uno mwana fungwa. Ah. Bolole. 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 Abolole.
Karibu hapa.
Niko atafuta bolole kwa. Abolole.
Mbona ningiaga bila hodi mzee?
Odiga ni niko atafuta bolole.
Basi Bolole yeye yuko hapa. Bolole yuko ku dispensaire kule.
Bolole yeye anagonjwa.
Mzee. Bolole yuko ku dispensaire kule. Saa hii tunataka kumpelekea chakula hapa.
Ma. Hey. Hey. Ye bolole na kaka mgonjwa. Ne washiru ashiru lola lusuku be. Saa hii ndio anatoka kunikopa faranga yangu 50,000. Na ino ichangani mwana alwala. Hey! Iko pa. Hey! Abolole. Bolole.
Mzee, yuko ku dispensaire Bolole. Yeye ni mgonjwa.
Hey! Iko kwa hospitali gani?
Yuko pale chini leo dispensaire.
Hii hapa karibu nani? Naenda bololiko na faranga.
Ona lukoti.
Binakuangalia.
Bolole. Bolole. Bolole.
Present?
Bikwa.
Sawa, kidogo Masera, yani najisikia vibaya sana.
Mimi masiku yote niko nakwambia ulete ile makuta nikupatie madawa. Hautaki kuleta. Bikwa.
Masera, franga hazionekani na mimi sina kazi Masera. Lakini hapa ndo nilipewa tu na 50,000 francs ndo mimi niisha kia na nadanganyana kule aseme nenda lipa kwa masomo ndo mimi napata hii. Saidia Masera, unichangie hata madawa Masera, mimi nasikia mubaya sana.
Sasa unajua kuna madeni mengi.
Ndiyo.
Ufanye nikuchangie madawa humu kisha ulete hayo makuta.
Sawa Masera, nitaleta.
Sawa tuingie.
Eh.
Bolole. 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 Eh. Mungu wangu. Bolole. Bolole. Bolole.
Hii si ndio kwenye kwa hospitali hapa. D1.
Karibu.
Ndiyo mama.
Biko hai papa. Mbona uko unaangalia angalia? Biko hai.
Mzuri.
Nini? Uko unaangalia nini?
Niko natafuta nani garson mwenye anaitwa Bolole. Bolole ni mulonda ndio.
Ah. Bolole. Wewe ndo baba yake.
Baba yake ya Bolole.
Eh.
Ndio. Basi tuko wazazi, ndio mimi ndio baba yake. Tuko wazazi.
Sawa papa. Mimi nashukuru kuniona hapa.
Bolole, Bolole.
Nini? Papa. Si ulisema wewe ndo mzazi wake. Sawa, Bolole hapa iko na madeni mingi hapa. Inatakiwa ulipe hayo madeni.
Ata kama ni vya madeni mimi siko mzazi wake, nongena ni wadeni na mimi niko wadeni basi na ngabile vya madeni nani ishi ngavyama. Na mimi niko wadeni, yeye anatoka kunikopa faranga saa hii. Alikuwa na madeni ya mingi hapa kwa hospitali Yo, kwa hospitali ya watu.
Iko na madeni ya mingi inatakiwa.
Na mimi siko mzazi wake. Hapo lole. Na mimi nakia kumdai faranga yangu, anangali anatoka kuikopa saa hii 50,000 yangu.
Papa ungenisaidia kulipa hayo makuta kwa sababu
Hata mimi siko mzazi wako. Shile wake mzazi kabisa.
sasa papa
We nitie Bolole. Bolole. Nitie tu naye yeye akuye.
ni hata kuambia Bolole alikufa.
Ni muongo. Huyo mtoto ni mweusi mwana ali Mungu. Nale mmoja ni muongo. Bolole hawezi kufa, Bolole tu kwa vile ama. Yeye ina anatoka kukopa bangangu ni watu wao.
Kia basi umuone papa ni maiti.
Nionyesha maiti ya Bolole. Toche. Ye njoo Bolole mimi mwana ndo bino. Njoo Bolole huyu. Nipishe kwanza hapa kidogo. Njoo Bolole mwenyewe huyu.
Ndio Bolole.
We.
Papa cha vile hiyo ni maiti papa, uko mnia yeye.
Maiti gani mama ama. Hii abenu.
Papa cha vile utaniletea matatizo. Uko ae.
Matatizo gani? Mimi nakwambia saa hii anatoka kunikopa faranga yangu.
Na sio vile anakufa iko na madeni yetu hapa.
Bolole.
Papa, biko ae, hiyo ni maiti usiniletee mimi matatizo papa, biko ae.
Bwana mama niache. Sikiza suku naniita baba yako na niko sawa vile baba yako. Ano bino nitende ni anjile kona weshimbunda. Keba. Bolole.
Hiyo ni maiti.
Abolole. Bolole nipatie faranga. Awe. Bolole. Hey. Bolole. Sasa mwe kama iko na deni yenu, mimi nibafanya sasa.
Tupatie makuta yetu mbele kama kudai.
Bolole. Bolole.
Papa, hiyo ni maiti.
Yi. Abolole. Ata. Bolole nipatie faranga. Abolole. Hey. Abwana. Mi sasa hivi hivi njoo Bolole, ni mie mzee Rwaka. Kama huko asikia haya kutoshi ile faranga ni mie. Na mimi nilipata shida ningekupa helo. Unaona Bolole ile we kutoka tu aeto belobi sakano. Na bakanipigia simu ule mtoto yangu wa nani?
Ule mwana wani wa ule musoma Lubumbashi. Si ndio mwenye alibebesha mimba na simu na ani si wangerobe tata.
Papa uko nasema na maiti papa. Utaniletea matatizo kwa kwangu.
Niko asema na maiti.
Bolole ashakufa.
Naka anakufa, Bolole unakufa. Bolole nipatie faranga yangu kisha ukufe bwana. Nipatie faranga yangu kisha ukufe. Ah. Wewe faranga yangu ya kisha ukufe. Hey!
Maiti nishakwambia papa alikufa.
Unakufa na faranga yangu mie au niyu Bolole ukufe faranga yangu mie. Eh bwana, mwanza angalia venye mnaweza kufa na vyavo. Basi unamfunika senta mwacha. Si wanasema se Yesu atakuya kubeba kanisa na watu yake. Nacho kinaweza toka kinaenda na Yesu na faranga yangu. Sasa mimi nitambeba niende nimzike mchumba yangu.
Hapana.
Siku yake ya kufufuka na mbana pa ananiachia faranga yangu kisha kinaenda na Yesu.
Hapana papa, utaniletea matatizo papa.
Matatizo nitaenda muzika.
Hapana papa, mwache.
Nitaenda muzika. Kama na mweye mutakuwa yako saa yake ya kufufuka, munakamata faranga. Na kama amuko, kama mutakuwa supu. Kama amuko supu kibutaragata.
Mwache, hiyo ni maiti.
Nitaenda muzika. Neno yote au maneno ni maiti. Hawezi kufa na faranga yangu atakuwa na tefa angele ni.
Papa, utaniletea matatizo papa.
Nitaenda, mimi nakwambia nitaenda. Basi huko awaza sasa mimi namwacha. Nisikie wala sakati vile yote.
Papa cha vile hiyo ni maiti papa.
Ndio mwanzo wa picha sasa hapo. Ndio mwanzo wa.
Mimi siaona kama maajabu saa hii kweli.
Asante sana, makofi tafadhali kwa Bolole ambaye labda amelipa deni. Jamani, niliwaambia kwamba leo ndo leo Bolole kashindwa tena kulipa deni ya bwana Jackson, lakini tunaendeleza, ni mwendelezo. Nilikwambia kao wa kupata mwendelezo wa comment ambazo zitaendelea moja kwa moja. Tunashukuru sana na kuwathamini nyie wote ambao mliamua kujitokeza na kutupa sapoti, kwani nilisema jamii kama hii inahitaji watu ambao wana mafanikio. Nikiwaona mbele yangu nyinyi wote ni watu wenye mafanikio. Nilisema mapema kwamba mafanikio sio pesa ambazo unazozipata, bali ni mchango wako kwenye jamii ambayo unaishi nayo. Mchango ambao unaofanya, ambao labda unaojitolea kwenye jamii ndiyo mafanikio. Asante sana.